Fedha zote ambazo madereva wamekuwa wakizitoa kwa kipindi chote, tutataka tujue ziko wapi, zimetumika kwenye kitu gani. Kama ziko kwenye akaunti ya umoja, sina mashaka tutazikuta, lakini naamini tulikuwa na viongozi na wapo. Tunaomba tu kwa nia njema, kwanza watupe ushirikiano wa kutukabidhi dokumenti ambazo walikuwa wakizifanyia kazi kama njia sahihi ya kupata takwimu sahihi. Kwa namna ilivyo, nimetanguliza kusema watukabidhi kwa upendo na kwa hiari. Mtu yoyote mkarimu achukue hii kauli, hatuna shida nao, na leo tuliwaalika waje kwenye uchaguzi huu, lakini pia walialikwa kwenye ofisi ya DC, alialikwa mwenyekiti alikuwepo pamoja na mweka hazina, na waliahidi kwamba watafika. Dokumenti hizo kwa sasa sio za kwao, ni za umoja wa madereva. Fedha zilizokuwa zinachangwa sio za kwao, ni za umoja wa madereva. Tunawashauri ndani ya siku 7 kama wataweza, wazitoe kwenye akaunti yao kwa hiari, waziweke kwenye akaunti ya umoja wa madereva ili ndani ya siku 7 tuzikute. Wakishindwa kufanya hivyo kwa hiari yao wenyewe, mtu mwenye mali yake ambao ni madereva tutaidai.
Kwa upande wake, afisa tarafa ya Elerai Saidi Kayangu kwa niaba ya mkuu wa wilaya anasisitiza mchango na umoja wa madereva hao wakitambua nafasi yao kwenye jamii na hivyo kuwataka kuendelea kusimamia misingi ya kibiashara yenye kuchochea maendeleo nchini.
Mwende mkiwa wamoja kama ambavyo mlivyoonyesha umoja kwenye uchaguzi. Kunaweza kukawa kuna changamoto ya hapa na pale, umoja wenu mliunda muda mrefu, na nimeambiwa wakati tunakuja kuanza kuangalia hapa kwamba hamkuwahi kufanya uchaguzi wa kidemokrasia kwa muda mrefu. Sasa mmeufanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa utashi wenu ninyi wenyewe. Mwende mkamalize tofauti zenu, mkashikamane, mkapitie katiba yenu vizuri. Huo ni ushauri. Kama kuna mapungufu mkarekebishe, kama imekaa vizuri mkaishi hiyo katiba. Madereva mnabeba watu wengi wa aina tofauti tofauti, lakini wakati mnaendesha, wakati mwingine mnasikia mambo fulani ambayo ukiyasikiliza, ukiyatafasiri, unaona haya yana mwelekeo wa kupoteza amani ya eneo letu. Mnabeba wahalifu wakati mwingine bila kufahamu, mnabeba wahamiaji haramu wakati mwingine bila kufahamu, lakini ukisikia kuna dalili hii na ile, basi msisite kutushirikisha ili tuendelee kuimarisha ulinzi wetu.
Nao baadhi ya madereva wa Coaster za Moshi Arusha walioshiriki uchaguzi huo wameeleza kuwa wana imani na uongozi uliopatikana na kuwataka viongozi hao kusimamia imara na kutetea maslahi ya wanachama.
Mkuu wa wilaya sisi tunamwomba, tuko chini ya miguu yake, atufanyie maamuzi madereva wapate furaha, atufanyie maamuzi madereva wapate haki yao ya msingi, kwamba kichango chote aliochanga tangu 2013 mpaka sasa hivi miaka 13 14, hizo pesa zimeenda wapi? Uwezi mwanachama au mwenyekiti akatajirika kwenye mgongo wako, yaani anakula familia yake kuku, dereva anakula mkate au anakula maharage, kitu cha kunaga. Mimi nacho imani sasa hivi kutoka moyoni kwangu, na imani kwamba uchaguzi ukishapita, na imani moyoni kwangu kama uchaguzi ukishapita kwamba tukimaliza uchaguzi na imani sisi madaraka ya pesa zetu tuliochanga sisi kuwa kama chama cha madereva tutapata, kwa sababu najua mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, na wale serikali kuu zote wanatuangalia sisi ambao tunalalamika kwenye mfumo wa serikali, na sisi machozi yote sisi tumewekeza kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo kwamba mimi nachoomba serikali.
Ni kweli tumekuwa tukiteseka muda mrefu, tunatukanwa, yani mambo ni mengi, lakini nawasihi ndugu zetu waliopata hii nafasi wapate kututetea na kuhakikisha yale mambo yetu ambayo tulikuwa tukilalamikia watayatibu.